Hello guys, leo ndani ya A Talk with Friend tumetembelewa na dada yetu kipenzi. Siwezi nikakutambulisha, naomba labda mwambie audience wewe ni nani.
Mambo vipi? Mimi ni Anitha Mark. Mimi ni fresh graduate kutoka UDSM. Nime specialize kwenye Bachelor of Arts in Economics. Nimemaliza mwaka 2023 na nashukuru kwa uzima.
Wow, karibu.
Asante.
It is a pressure kuwa na wewe hapa. Nadhani kuna wanafunzi huko nyumbani wanawaza kwamba tukimaliza itakuwaje na nini, lakini tunamuona Anitha ana shine. So don't worry. Anitha, kwa mara ya kwanza mimi nimekuona, I saw something in your taswira ya a wife material. I don't know, labda kwa sababu ya upole wako na nini. Wewe ni comment gani hasa ambazo unapokea kutokana na tabia yako au personality yako?
Naweza nikasema kwamba watu wengi ambao maybe ile first sight wanaonaga kama labda mi ni mkimya sana au mi ni mpole sana. Lakini reality ni kwamba mimi nipo kawaida tu, so kama ni mpole sana, niko kawaida japokuwa sio mtu mwenye kelele nyingi pia. Niko poa tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inakuchukua muda gani mpaka umzoe mtu mpaka aseme huyu hapa ni mwongeaji labda?
Na kusema kweli inachukua muda sana.
Muda mrefu.
Muda kweli, maana ni mimi kwanza kumzoea mtu mpaka nianze kuwa comfortable kuongea naye, inachukua muda kidogo.
Ni comments gani mbaya haupendi kutoka kwa mtu ambaye anakuona mara ya kwanza?
Kusema kweli, kwa hilo sijajua jibu lake nitajibu nini kwa sababu sijawahi kuexperience comment mbaya kutoka kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza maybe sijazoeana naye, sijawahi.
Okay. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ukimuona mtu ni sifa gani ambazo zinakufanya labda ujue kama huyo mtu huyu ni sahihi au mtu ni miyeyusho kwa upande wa ku make stories au ku make some friendship?
Aya, japokuwa wanasemaga don't judge the book by its cover, lakini mimi nina baadhi ya vitu vyangu ambavyo huwaga nikiangalia, najua tu kabisa hapa. Cha kwanza kabisa mi naangaliaga appearance ya mtu.
Appearance.
Unajua saa ingine wanasemaga the way unavo appear, unajieleza. Na ndo maana watu wengi wanasemaga try as hard as you can uonekane smart kwa sababu muonekano wako unakutambulisha wewe ni nani kabla hujaongea.
Okay.
Kwa mi kitu cha kwanza naangalia kwanza huyu mtu anaonekanaje.
Kwa tukae hapo hapo kwa upande wa kiume mtu aonekanaje? Maana vitu vyetu hivyo
Mimi kama mimi naweza nikasema kwanza kabisa ninaangalia kichwani.
Kivipi kwamba
Si judge vibaya lakini kuna ile namna ya haircut ambayo inakufanya unaonekana kidogo smart, eh?
Ipi?
Hapo sasa siwezi kuwa specific lakini as long as umenyoa nywele zako, umechana nywele uko smart, it's enough.
Nimepiga engo zangu hivi labda.
Yeah, hivo.
Okay.
Yeah, kingine pia ni mavazi, sawa, unajiekaje, hivo.
Mavazi namna gani?
Yeah, alafu baada ya hapo kitu cha pili, napendaga sana kusikiliza mtu anaongea nini. Unajua maneno yako yanaelezea pia wewe ni nani, sawa. Huwezi ukakutana na mtu anaongea kihunihuni sana alafu bado ukasema huyu mtu yuko serious au vipi. Hapana, saa ingine unasikiliza je, anaongea nini? Anachosema kina fact? Yeah.
Inabidi kwa mtu ambaye anakutazamia hivi Anitha, kwa ina maana aje kwako fact sana. Sasa kuna wale watu wanaboa, wanajua wako very serious let's say na maisha. Yani ni wewe unawazungumziaje kwa sababu they spoke about fact.
Maybe mi niwaambie kitu kimoja kwamba there is more to life than kuwa serious. Sawa, unaweza ukawa serious, yeah, unaweza ukawa serious ni sawa, lakini kuna mengi kwenye maisha, at least smile, unaona eh?
Kavuta mdomo hivi.
Yeah, ugumu wa maisha uko pale pale. Kwa hiyo uwe serious, usiwe serious, kama ni changamoto unapitia bado zitabaki pale pale. Kwa at least cheka, furahi, weka tabasamu usoni mwako, act normal. Si lazima kila mtu unayepishana naye ajue kwamba unapitia shida. Hapana, sio kitu kizuri. Tabasamu, pendeza, hivyo mambo mengine yapo.
Tabasamu, pendeza, mambo mengine hapa. Let us make cheers.
Cheers.
Naona ndugu zangu, eh? Mambo ya wazungu haya. Hivi vitu bwana. Mi nikikuuliza kwa haraka haraka ni sifa gani ambazo mwanaume akiwa nazo kwa haraka haraka unajua this is the one?
Okay, kwangu mimi kitu cha kwanza kabisa tabia.
Tabia.
Yeah. Kuna vitu vya muhimu sana kama tabia ambavyo vinatakiwa kupewa kipaumbele kuliko mambo mengine. Tabia yake ipoje? Msimamo wake upoje? Mentality yake ipoje? Ni mtu mwenye kuangalia mambo makubwa zaidi. Unajua napenda mtu ambaye focus yake iko mbele, sio mtu anayeangalia kesho. Yaani napenda kuwa na mtu ambaye nikiwa naye anaangalia miaka 5 baadaye tutakuwa wapi, miaka 8 baadaye tutakuwa wapi. Hivyo yaani napenda mtu ambaye amejipanga kimaisha, yuko focused, lakini pia mtu sio kwamba ameshika dini sana, hapana, lakini ajitambue anapaswa kuwa nani.
Hofu ya Mungu.
Yeah.
Kwa asishike dini sana.
Akishika dini sana pia ni sawa, lakini nimesema kwamba si lazima ashike sana, lakini at least ajue mienendo yake ipoje.
Okay.
Yeah.
Nitajie tabia tatu za wakaka ambazo zinakuboa, nasema like unaona huyu ni mtoto. Hizi tabia za kitoto kabisa.
Tabia za kitoto. Cha kwanza naweza kasema ulevi, mambo ya ujana sana, unajua ni ujana. Huo pia ni utoto. Sawa, yeah, naweza kasema ulevi, mtu ambaye kutwa kucha anawaza tu kuspend. Atoke aende wapi, atoke aende wapi, ya pili. Ya tatu, mtu ambaye anapenda kukasirika katika kila jambo bila kufuatilia. Cha nne, mtu ambaye anataka kucontrol maisha yako kwa 100%. Like what you're supposed to do, who you're supposed to talk to, sijui muda gani, yani hivyo. Sawa. Alafu cha tano ni wivu kupitiliza. Unajua kuna ule wivu, sawa, wivu it's okay.
Wanasema wivu ni mapenzi yenyewe.
Yeah, lakini ukizidi unakuwa kero.
Kwa wivu usizidi.
Yeah. Yeah.
Nilibahatika kupitia mtandao wako Instagram, niliona posti zilizopoa. Ni tofauti za wadada siku hizi, unajua, unaelewa. Yeah, just slang na nini. Kwa upande wako nikuuliza haraka haraka ni mitandao ya kijamii ina nafasi gani katika hustling za huyu kijana, either wa kike au wa kiume?
Nani kivipi?
Yaani kwa mfano let's say mimi ni mtangazaji, napenda hizi mambo. Mitandao ya kijamii ina nafasi gani? Kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao wanaamini kwamba wana talent, they have talent, lakini ukiwauliza kwa nini hufanyi kitu ambacho unakiamini, anakuambia sijui nianzie wapi. Wakati sisi tunaamini mitandao ya kijamii naweza nikawasiliana na mtu ambaye yuko America, wherever.
Okay. Yeah, ni kweli.
So mitandao ya kijamii ina nafasi gani kwako?
Mimi kama mimi, naona kama mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa sana especially kwa sisi vijana ambao tunataka kutoboa kimaisha, sawa. Kwa sababu cha kwanza kabisa, social media nyingi zimetupa chance ya kuunganishwa na watu ambao hata wako mbali na sisi.
Naam.
Sio mbali kimkoa tu, hata kimataifa.
Duniani.
Yeah. Kwa hiyo unajua sometimes watu wengi wamepata opportunities nyingi kwa kujitangaza kwenye mitandao.
Naam.
Mtu anaweza akawa na kipaji chake nini na nini, anajirecord maybe, anarecord biashara zake, anapost maybe TikTok, Instagram na nini. Baada ya siku kadhaa anakuja anaitwa.
Naam.
Ukiachana na the fact kwamba vijana wengi wa siku hizi tunapenda kutumia mitandao ya kijamii kufanya mambo ambayo hayafai.
Eluzi.
Yeah, lakini kwa upande mwingine social media zinatupa chance kubwa sana ya kukuza vipaji vyetu, kukuza biashara zetu na kututangaza kwa watu mbalimbali.
Ah, okay. Kumekuwa na komenti nyingi sana mtaani, sijui kama umekutana nazo. Kuna yule mtu anakwambia ni bora asile lakini awe na bando. Unamzungumziaje mtu wa namna hiyo? Anaona ni bora asile ingawa awe na bando, lazima awe na bando.
Mi naona ni ukichaa.
Kwa nini? Anapenda.
Wanisamee, lakini mimi kama mimi naona it doesn't make sense.
Why?
Huwezi ukawa unaharibu afya yako kwa sababu ya bando.
Yaani unakaa na njaa.
Kula ni muhimu bwana.
Lazima watu tule.
Yaani mimi hakuna kitu ninachokipenda kama kula. Kusema ule ukweli kutoka moyoni.
Chakula gani unapenda sana sana?
Yaani mimi sinaga favorite options. Yaani mimi msosi msosi.
Wewe unasaga tu.
Iwe ugali msosi.
Ndizi?
Hivo msosi.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi naona kama kula ni muhimu zaidi kuliko bando.
Kuliko bando.
Yeah, unakuta mtu saa ingine unakuta anapungukiwa madini muhimu mwilini, kumbe ni kwa sababu ya hela yake anapeleka kwenye bando. Sawa, bando ina umuhimu wake especially kwa wanafunzi na nini, lakini haimaanishi kwamba eti ndio ujinyime kabisa usile kwa ajili ya bando.
Uende na bando.
Hapana.
Okay, basi kula ni muhimu, basi tunakunywa kitu chenyewe hicho bwana. Unaonaje kitu hicho?
Mali safi kabisa hiyo.
Hawa ni Zain Vimto wako hapa Sky City, ofisi zingine ziko Magomeni Mapipa.
Yeah, Zain ni watu wazuri sana kusema kweli.
Watu wazuri ni
Wana ice cream tamu sana, yani sana.
unaona eh?
Alafu bei zao chini kabisa.
Itakuwa najiuliza umezipataje hizi jamani, behind the camera tuna enjoy.
Yeah.
Anita, nilikuwa naomba tumzungumzie kijana hususan binti wa kike ambaye anaamini kwamba sometimes inatokana na pressure ya maisha.
Yeah.
Kumekuwa na wimbi kubwa, idadi kubwa ya wanawake ambao wanaingia katika ndoa au wanajikuta wanaingia katika mahusiano ambayo hawakuyatarajia, ni kutokana tu na ugumu wa maisha au pressure ya kumaliza chuo. We, nini mtazamo wako juu ya hawa mabinti?
Mimi mtazamo wangu kwanza kabisa, mara nyingi unajua wanasemaga kila kinachotokea kinakuwa na sababu. Yeah. Na sijui niwekaje hii, lakini kuna wale ambao wanaolewa kwa sababu wapo tayari. Kuna wale ambao wanaolewa kwa sababu ilikuwa ndani ya mipango yao kuolewa. Lakini kuna wengine ambao labda ni generalize kwa sababu mimi pia ni mwanamke. Kuna baadhi yetu ambao tunakimbilia ndoa kwa sababu ya pesa. Yeah. Tunakimbilia ndoa kwa sababu tunataka kuishi maisha ambayo tunaona mtu fulani anayaishi. Sawa. Na mara nyingi ndoa za hivyo at the end of the day zinaishaga kuvunjika. Kwa sababu mtu umeenda haukuwa tayari. Sawa, haikuwa dhumuni lako. Sawa. Kwa mimi nashauri kwamba kitu cha kwanza kabisa sisi kama wanawake inabidi tujifunze sana kuridhika na kuacha tamaa.
Kuridhika.
Yeah. Tukiweza kumaster hivyo viwili, mimi nahisi kabisa tutakuwa mbali.
Kwa trend ilivyozidi kuwa kubwa kwa wanawake kupenda fedha, nikupe nafasi umwambie mtazamaji wetu wa A Talk with Friend, mwambie hiyo kuridhika na kuacha tamaa.
Kuridhika na kuacha tamaa.
Unamzungumziaje mwanamke ambaye ameamua kupambania ndoto zake kwa njia ya kujichetua, tunaweza kusema, kwa sababu kuna msemo maarufu unasema if you are normal you can be rich, lakini anajua nini ambacho yeye anakifanya. Mfano kuna wale wadada labda anautumia uzuri wake let's say kuita wateja like kuji hivyo.
Mimi kama mimi naona kwanza ni kama kufuru kufanya hivyo. Tumeumbwa vizuri. Sawa? Tulivyoumbwa it was not meant kwamba tuje tujitumie sisi kwa ajili ya kupata hela. Haitakiwi kuwa kwamba unatumia mwili wako au uzuri uliobarikiwa kupata pesa. Yeah. Tumia nguvu zako ulizopewa kutafuta pesa. Tumia nguvu zako, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi halali. Sio kazi, fanya kazi halali kwa bidii.
Makio kazi kwa bidii
Yeah, maana kazi kwa bidii kuna kazi nyingi.
nyingi ya bidii.
Kwa hiyo fanya kazi halali kwa bidii. Hichi kitu cha kujitoa toa hivi kwa sababu sijui ya uzuri nini, sio kitu kizuri, na ndio maana wengi wetu tunaishia kwenye magonjwa. Hata ukiangalia statistics za sasa hivi, vijana wengi tuko hatarini kwa kweli.
Alafu tuna ile tendency yetu ya kupima kwa macho na huyu atakuwa sawa.
Yeah, na hiyo ni uongo, ni uongo kabisa yani. Yani tumeshazoea kufanya hivyo. Yani sidhani kama ni kitu kizuri kwa sababu at the end of the day ni maisha yako unayahatarisha. Sawa, utahangaika, utapata pesa, lakini hautazitumia kwa sababu the more unaendelea kufanya hivyo, the more unaendelea kutengeneza njia yako ya kifo. Kuna magonjwa siku hizi, kuna magonjwa mengi sana.
Njia ya dhambi ni umauti.
Mauti, yeah.
Unawazungumziaje vijana ambao kimsingi wanapambana sana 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 sana, lakini mwisho wa siku hakuna mahali yenyewe wanaenda, au wanaona kwamba matokeo ambayo wanayapata kulinganisha na nguvu wanazozitumia ni tofauti kabisa?
Sawa. Mimi cha kwanza kabisa ninahisi sisi ndo wenye makosa, sisi wenyewe. Ukiachana na mambo mengine ambayo yanaweza yakachangia labda maybe kama mtu afanye kazi kwa bidii au uvivu au kuna mistakes sehemu anafanya.
Kuna jambo lingine kubwa sana ambalo ndo reality linavyotukumba lakini tunashindwa kuliona. Cha kwanza kabisa ni mienendo yetu sisi vijana.
Vijana wenyewe.
Hapa naongelea sana vijana. Vijana wengi unakuta saa ingine mtu amefanya vizuri tukafaulu, lakini anahangaika kupata kazi hapati. Haimaanishi kwamba hayuko vizuri, yuko vizuri, kafaulu vizuri, ukimwangalia na experience nini kila kitu kiko poa, lakini unakuta mtu ana fight lakini hapati kazi.
Hapati kazi.
Lakini shida ipo kwetu sisi wenyewe. Cha kwanza ni maisha gani tuliochagua kuishi? Ni mienendo gani tunayochagua kwenda nayo? Tabia gani tunazochagua kuishi nazo? Kama sasa hivi unaweza ukakuta mtu weekend ikifika club, kidimbwi, sijui kitambaa cheupe, sijui wapi, kuna sehemu kibao huko hata zingine hatuzijui.
Kidimbwi.
Unaona? Anaenda kuruka huko, anarudi usiku. Sawa, kuna mambo mengi sana, mambo mengi ambayo si mazuri. Mimi nahisi hizo tabia ndo zinazotufunikia mafanikio yetu.
Baraka zetu.
Yeah. Kuna ule msemo unasema kwamba dhambi ni kama wingu. Wingu ambalo linazuia sala zetu. Sawa?
Sawa.
Mtu anafanya fanya dhambi, mambo ya ajabu ajabu, ujana mwingi, unajitengenezea wingu kwamba hata zile sala zako unazozipeleka hazifiki, zinarudi. Sawa? Kwa sababu haufai. Hawezi akawa amekuumba vizuri, kakusaidia umefika hapo ulipofika, unafanya mambo ya ajabu alafu bado
Au kwa sababu ni wengi walitamani nafasi ambayo upo nayo.
si sawa. Yeah, si sawa. Kwa mimi ninachoshauri cha kwanza kabisa, naona sisi kama vijana kwanza kabisa tujitambue.
Jitambue.
Yeah. Tuelewe kwamba kila kitu kipo, kila kitu tutakiacha, kila kitu kitapita. Sawa. Na tunahangaika sasa hivi, kuna mengi sana mbele yetu ambayo ni ya muhimu kuliko yale ambayo tunayafocus sasa hivi.
Unahangaikia sasa hivi.
Yeah. Maybe tukae tujitambue. Haya mambo sijui ya kuhangaika starehe zisizokuwa na maana, hapana.
Kidimbwi.
Sawa, mtu unaweza ukasema, unajua leisure inaweza kuwa termed kwa sides tofauti. Sawa. Haimaanishi kwamba kila starehe ni mbaya, hapana. Mtu mwingine starehe yake inaweza akawa ameenda sehemu tu kuangalia live band, karudi. Kaenda sehemu kuimba karaoke, karudi. Kaenda sehemu kutazama bahari, karudi. Sawa.
Wengine starehe zetu vinywaji kama hivi.
Ewa, juisi zisizokuwa na madhara hivyo.
Ah,
Kwa hiyo mambo ya kuanza kusema ulevi na nini, unaweza kukuta kijana mdogo hata hajafika miaka 25 lakini ameshakunywa pombe vibaya mno.
du. Amechoka.
Amechoka kweli. Mtu kama unafikiri utafanikiwa saa ngapi?
Kazi.
Huwezi fanikiwa. Kwa maybe tujitambue, turekebishe maisha yetu, turekebishe njia zetu, tabia zetu tuzirekebishe vizuri. Mimi na uhakika kila mtu akiamua kusimama vizuri, unahakikisha kwamba njia zako ziko sahihi mbele ya muumba wetu aliyetuumba, maana yeye ndo anatufahamu zaidi, si ndio?
Yeah, anatujua. Yeah.
Ukihakikisha unaishi vizuri, trust me, hakuna jambo litakupa shida, utafanikiwa.
Sawa.
Ukishaamua kujitambua na kuweka mambo yako sawa, utafanikiwa. Watu wangapi wako huko nje wamemaliza chuo, tunalalamika kazi ngumu na nini na nini.
Kuna watu wanapata kazi.
Ishi vizuri, haishi vizuri, jiweke vizuri, jitunze, wewe ni kijana. Mambo mengi yako huko mbele, kuna ndoa, utafanya vitu vyote ambavyo unahangaika kuvifanya kwa sasa, si ndio? Milango yako itafunguka. Nafika sehemu hata ukipiga goti lako, ukitoa chozi kuomba, maombi yanafika.
Yana bounce.
Sasa hebu niambie mtu unahangaika huku na huku, huku na huku, huku na huku. Yaani kuna watu wameshaishi maisha yote, washamaliza kila kitu.
Yaani hamna kitu ambacho utamwambia ajue.
Hamna kitu ambacho hajapitia. Unafikiri mtu kama huyo kweli hata ukikaa ukisali kweli?
Maswali nini?
Yeah, kwa ni kujitambua, kubadilika.
Kujitambua, kubadilika. Naomba tuje sasa. Ni kitu gani wewe katika maisha? Kwa sababu kila mtu ana kitu chake, unajua, ambacho ameshaipitia. Kimsingi haizi kusahau hizo kumbukumbu, haziwezi zikamtoka katika kichwa chake. Wewe ni kitu gani ambacho ushaipitia you was like, yes, this is.
Mimi kama mimi, sina mambo mengi mabaya sema la muhimu lililoniachia maybe uchungu au nini, sina, lakini maybe nasema nina kitu kimoja cha kuchekesha ambacho nilikipitia.
Furahisha. Furahisha kidogo.
Yeah. Nakumbuka nilivyokuwa O level nilikuwa na mahusiano na mtu.
Form ngapi?
Sijui niseme form 2 kule mwishoni mwishoni kwenda form 3. Yeah. Sasa mtu huyo
Mtu huyo
Yeah, mtu huyo alikuwa kidogo ni maarufu maarufu, niseme yeah.
mcheza mpira labda.
Hapana, alikuwa tu ni sijui hata sijui ni nyota yake ilikuwa baraka yake labda ya hivyo. Sasa tukaenda tuko vizuri tu na nini. Sasa unajua kipindi kile ndo watu wanaanza ile kukua na nini.
Utoto sana.
Ehe, usistadu unaanzia hapo.
Ah.
Sasa mimi nikijiangalia nipo nipo tu.
Hauna mambo mengi hivi.
Nipo nipo tu yani hivyo. Basi tukaenda tukaenda. Sasa huyo mtu alikuwa na marafiki wengi. Yaani alikuwa ni unajua yule mtu ambaye ni social, watu wengi wanamfahamu.
Anasema ana tag la wana.
Yeah, watu wengi wanamfahamu na nini. Basi sasa ikafika kipindi yani wale kuna watu ambao walikuwa marafiki zake kwenye ile cycle yake. Wakawa wananiona kama mimi jau. Yani si vibe, yani sipo level yao, unaona.
Mpole sana.
Yeah, kwa sababu walikuwa wanategemea since ni mtu ambaye yuko famous, mtu mwenye jina, awe na mwanamke fulani ambaye yani akimpeleka sehemu kila mtu anasema ah, hapa kaka umepata ewa.
Kwa lazima awe na mwanamke fulani. Kama dada zetu hawa. Kamera nyingi.
Yani sasa mimi nikijiangalia hivi tena hapo niko level, nilikuwa mdogo. Yani nilikuwa mdogo.
Kadogo dogo.
Yani kidogo mdogo kweli, yani hata kimwili. Nilikuwa kadogo sana, sana. Yani hata kilo zangu nikikwambia zinachekesha.
Kwa kilo ngapi?
Sijui 30 na ngapi.
Ay, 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 ay. Hadi mbuzi alikushinda kilo.
Acha tu.
Mbuzi kilo 50 fulani.
Yani kwa watu wengi walikuwa wananidharau nini, unaona. Basi kwa sasa unajua ile utoto na nini. Mimi nikaanza kuwa na wasiwasi. Nikasema hapa stoboi. Kwa sababu kama hata nikiangalia hivi watu ambao ni marafiki zake, japokuwa walikuwa wananitambua mimi, lakini walikuwa bado wanamtaka. Nikiwaangalia hivi ni watu ambao najua, ndio nilikuwa najua, nilikuwa nafahamu kweli.
Na wewe unajua hiyo?
Na yani ile walikuwa hawaogopi kukuonyesha kwa sababu wanajua haumfikii kichochote.
Kwa sababu jamaa fame sana.
Fame sana anafaa kuwa na mtu ambaye anaendana na level yake.
Wa kudamsh, matashtiti fulani.
Yeah. Basi sasa nakumbuka kuna mdada mmoja ambaye kwa sasa hivi ni maarufu sana.
Nani wewe?
Nitamuhifadhi.
Tupe.
Nitamuhifadhi jina lake. Mpaka huyu alikuwa anamtaka yule kaka. Haki kweli.
Jamaa alikuwa na muonekano sana nini?
Alikuwa na muonekano, ndio alikuwa na muonekano mzuri, lakini sasa unajua ni unajua kwanza mahusiano mara nyingi ya O level unajua bado hamjakuwa, kwani ile mpo mpo tu, unajua mnapendana lakini bado vingi sana hamjajua.
Basi.
Kwa hiyo mpo tu.
You're just dating for fun.
Mpo mpo tu hivyo, mahusiano ni yale ya chini, hamna chochote kibaya. Basi hasa mimi vile nikaanza kuona hapa stoboi.
Kosa kitu.
Hapa stoboi. Nikasema hapa haya mashindano sitayaweza. Bora nitoke niachie ngazi kwa sababu nilikuwa siwezi.
Unataka kuachia ngazi.
Unajua sisi wanawake tuna mioyo mepesi sana. Yaani kuna vitu huwezi ukashindana navyo. Kweli kwa sababu wadada wengi waliokuwa wanatamani kuwa naye, nikiwaangalia hivi kweli siwafikii chochote. Kimuonekano, kichochote, yani siwafikii, ni wale wadada ambao washajitambua, washakuwa masista du.
Wamechangamka.
Yeah. Kwa hiyo tukaendaenda tukaendaenda ila ikafika sehemu nikamwambia bana siwezi.
Una quit. Uliquit kipindi bado mmemaliza au bado mko
Hatukuwa tushamaliza form 4 kabisa ya. Nikamwambia bana mimi naona sitaweza.
Nini, kwa upande wa jamaa ilikuwa ni rahisi kukubali.
Amna, haikuwa rahisi. Ilimchukua chukua muda na nini, lakini baadaye alivyoona kwamba nimeinsist, akaona basi sawa.
Ukaenda. Wewe ulijifunza nini kwenye situation kama hiyo?
Cha kwanza nilijifunza kwamba mimi nilikuwa mjinga sana.
Why?
Ndio maana nasema yani hichi ni kitu ambacho sitakisahau kwa sababu kilikuwa kinachekesha. Cha kwanza nilikuwa sijajifunza kujikubali. Kwa sababu gani? Despite yule kaka alikuwa anapata vishawishi kutoka kwa wanawake wengi, lakini still alibaki na mimi. Huo ndo ukweli.
Alikuwa na wewe.
Na nilikuwa najua alibaki na mimi. Lakini mimi ile hofu ya kutokujikubali na nini, najiona kama mama hapa sifikii. Yani kiukweli hicho ndio kitu ambacho nilikivaa ambacho sio kizuri. Unajua kila mtu lazima ujikubali jinsi ulivyo, hata kama una mapungufu na nini, kuna mwingine ana mapungufu mengi zaidi yako.
Kwa jinsi ulivyo.
Inabidi ujikubali. Lakini mimi hicho kitu nilishindwa kabisa kukivaa. Unaona?
Kama mnyonge sana.
Sana. Kwa nakumbuka hata nina kakaangu mmoja nilimwambiaga. Alinisema sana lakini sikumuelewa kwa muda ule. Lakini baadaye akili ilivyoanza kukua ndo nikajielewa, nikasema kweli mimi sikuwa sahihi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo niliamua kuvunja mahusiano kwa sababu sikujikubali.
Kwa hiyo maana long short ulivunja mahusiano kwa sababu ulikuwa hujikubali.
Kwa sababu sikujikubali. Yeah.
Msivunje mahusiano kwa sababu hamjikubali. Tupate mvinyo kidogo. Si tunajikubali. Kwa haraka haraka nikuuliza ni kitu gani ambacho wanaume tunadhani, yani tunadhani wanawake hawajui kuhusu sisi.
Kivipi yani?
Yani mimi naweza kawa na mpenzi wangu ananipenda sana, nachukulia upendo wake poa kwa sababu ananipenda. Hiyo ipo sana, ndio nishakutana nayo.
Kweli.
Ya, so ni kitu gani ambacho nadhani kwamba mwanaume hajui kuhusiana na mwanamke?
Okay, maybe kitu cha kwanza cha muhimu sana ambacho mimi ninacho. Cha kwanza, wanaume wanatakiwa au wanapaswa kutambua kwamba si kila mwanamke anapenda pesa. Hicho ni kitu cha kwanza.
Umu.
Yaani, japokuwa idadi kubwa ya wanawake kweli wanapenda wanaume wenye hela, lakini haimaanishi kila mwanamke anapenda pesa.
Wazito sana.
Wanaume wameshavaa ile mentality kwamba kila mwanamke just because unamwona amependeza au yuko hivi basi yuko after money. Lakini mimi naamini kwamba mahusiano au upendo una vingi zaidi ndani yake kuliko pesa.
Fedha.
Fedha ni kitu cha ziada, japokuwa ni cha muhimu ili maisha yaende, lakini haitakiwi kuwa the main pillar ili mahusiano yafanye kazi.
Sana sana. Okay, kwa fedha ina nafasi yake kidogo katika mahusiano.
Yeah. Ina nafasi yake, lakini haitakiwi kuwa mahusiano ndo kiendesho cha kwanza kwamba ili mahusiano yaende lazima uwe na pesa.
Haya kwanza.
Hapana.
Hiyo imenitia moyo sana binafsi. Na ni kitu gani wewe unahisi kwamba ulichelewa kukijua na ulivyokijua you was like yes, this is
Mimi nahisi kitu ambacho nilichelewa kukijua, nahisi ni kwenye choice of friends.
choice of friends, like how?
Yeah. Naweza nikasema kwamba uchaguzi na umakini wa marafiki ni kitu ambacho nilichelewa kukijua. Mimi by then nilikuwa tu okay, you're my friend, sawa sawa. Hata kama maybe tabia zetu hazifanani, lakini najua una boundaries zako, nina boundaries zangu, na misimamo yako nina misimamo yangu. Lakini hicho kitu nilikuja kukijua baadaye kwamba yani umakini kwenye marafiki unaochagua. Unajua wanasemaga ndege wafananao huruka pamoja ya.
Huruka pamoja.
Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa hauna shida, lakini rafiki uliyemchagua ndo mwenye shida.
Shida.
Kwa hiyo mtu akikuona hivi, yeah, anaona na wewe una shida.
Unajua ni wana shida.
Ni ngumu sana kuona kwamba eti huyu ana shida, huyu ana moja mbili tatu, wewe ni rafiki yake afu wewe huna.
Alafu una.
Ah, ni ngumu sana tena kwa kizazi cha siku hizi. Hapana. Kwa mimi nahisi kitu ambacho nilichelewa sana kukitambua ni uchaguzi wa marafiki.
Chelewa kutambua kitu ambacho uliwahi kujua afu hakina hata maana yoyote kimsingi,
Kitu ambacho niliwahi kujua.
afu ni sawa tu like it's there yani kuridhika.
Kuridhika. Kuridhika ni kitu ambacho nimeishi nacho miaka yangu yote.
Kuridhika kivipi yani?
Cha kwanza sijawahi kujishindanisha na mtu. Cha kwanza.
Shindano.
Yeah. Cha pili sijawahi kuforce maisha yangu yawe kama ya fulani wakati maisha yangu yako hivi. Unajua kuna mengi. Huwezi ukajua kwa nini mtu yuko pale. Sawa.
Sahihi.
Yaani kuna mambo mengi sana jamani. Sawa. Kwa hiyo ni ile nilishajifunza au niseme wazazi wangu wame play big role kunifunza kuridhika na nilicho nacho, kutambua kwamba nilicho nacho kiko hivi na hivi, yaani niridhike in general, niridhike. Na nahisi hichi ni kitu ambacho wengi wetu wa sasa wanawake tunashindwa kuwa nacho, na ndio maana unakuta wanawake wengi wanaishia kuja kuwa na mahusiano na wame za watu kwa sababu walishindwa kuridhika na maisha walionayo.
Okay.
Yeah.
Tunafunga kipindi. Can you make a sip? Leo shughuli mnayo ndugu yangu. Leo shughuli wanayo. Piga kidogo. Tunafunga session yetu ya Talk with Friend. Kwa kumalizia kabisa, una nini cha kumwambia kijana?
Kwanza kabisa personally mimi Sio mtu wa kumshauri mtu, kwa sababu ninaishi na ile mentality kwamba kila mtu ana upande wake, sawa?
No.
Yeah. Kitu ambacho kinaweza kika work out kwangu, kinaweza kisi work out kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hivyo, lakini kitu kimoja cha muhimu ambacho mimi ninaweza nikasema ni kama awareness. Cha kwanza kabisa tujitambue.
Kujitambua.
Yeah, sisi kama vijana tujitambue, tujue thamani yetu. Cha kwanza ni hicho, jua thamani yako, sawa? Jipange maisha yako, usiharakie maisha kwa sababu unatamani kitu fulani. Kuna wengi wameshaharakia maisha, wameshajuta vitu vingi sana. Hapo ulipo kuna mtu mwingine anatamani siku zirudi nyuma awe hapo ulipo wewe, lakini anashindwa kwa sababu it's too late, na maisha hayarudigi nyuma siku zote.
Kamwe.
Yeah. Kwa hiyo cha kwanza tujitambue na tutambue kwamba mambo yote yanayoendelea yapo, yatapita, tutayaacha, hayana umuhimu sana. Maybe ni muda wa kukaa kufocus kwenye vitu vilivyo vya muhimu kwenye maisha yetu. Tukae tufocus kwenye vitu ambavyo unajua kabisa kitu hiki nikikiishi au kitu hiki nikikifanya, mzazi wangu atakuwa very very proud. Hivyo hata kama kuna mambo mengi maybe hivi na hivi, lakini just do something ambacho unajua kitu hiki mama yangu, baba yangu, mlezi wangu akikiona atafurahi sana kwamba mwanangu hapa kweli nimelea mtoto. Yeah, hivyo. Na haya mambo mengine tupunguzeni ujana.
Mambo mengi.
Tupunguzeni ujana. There is more to life than kwenda club. There is more to life than kulewa. There is more to life than kufanya mambo mengine ambayo hayana ulazima kwa sasa. Maybe tujifunze kutulia, tusiharakie maisha. Vitu vingine vipo tu, tutavikuta, tutaviacha. Na kingine, tujifunze kutengeneza njia zetu. Hakikisha njia unayoishi ipo sahihi mbele za aliyekuumba. Yeah. Hakikisha kwamba unavyoishi, akikuangalia, hata ukiwa na sala zako, atakujibu. Kwa sababu anajua huyu mwanangu kweli ananiomba kwa moyo. Yeah.
Kuna mengi ya kutokuharakia kama kijana, lakini mi namwambia kitu kimoja, aharakie kinywaji. Hii inaitwa Vimto kutoka Zain, wako hapa Sky City na Magomeni Mapipa. Una nini cha kuambia? Nanilia
Mimi kama mimi, cha kwanza kabisa, mara ya kwanza nilikuwa siifahamu Zain. Anaitwa Zain Ice Cream. Nilikuwa siwafahamu, lakini kwenye pita pita zangu za hapa na pale nimewafahamu, lakini sikujuta kuwafahamu. Jamani, Zain Ice Cream wana vinywaji vizuri kama Vimto, wana juice mbalimbali, wana every kind of drinks ambazo ukipata hapa hautajuta. Lakini pia tusisahau ice cream zao. Wana ice cream za bei tofauti tofauti, lakini bei zao very affordable. Ukija hapa, ukila, utarudi tena. Karibuni sana Zain Ice Cream. Tuko Sky City na Magomeni Mapipa.
Ciao, till next time.